Siri ya binadamu kuishi miaka mingi, na hiyo ndio jina kubwa. Jina chini yake kuna jina dogo inaitwa subtitle ya kitabu, inaitwa Nguzo 72 Zinazoshikilia Uhai Wako. Hicho nisukuma kuandika kitabu hiki ambacho kwa kweli kinapendwa na Watanzania wengi na wanakinunua, ni hili ambalo vifo vinatokea, na vifo hivi watu wanadhani ni mapenzi ya Mungu. Kila kifo mapenzi ya Mungu. Mtoto mdogo mapenzi ya Mungu, mzee mapenzi ya Mungu, mtu wakati mapenzi ya Mungu. Sasa nasema si mapenzi ya Mungu. Kuna vifo ambavyo vivyo vingi vinatokana na kutozingatia nguzo, masharti, kanuni. Sasa hizo nguzo 72 ambazo nimeziainisha katika kitabu, tena kwa ufupi kabisa, ndani ya kitabu hiki ambacho si kikubwa sana, kurasa zake hazizidi sana sana ni kwenye kama 100 hivi na 72 hicho kitabu yanaanza kwenye binadamu tangu mtoto anapotungwa mimba tumboni na jinsi hasa hasa tangu kijana wa kiume au mwanaume anapoamua kuchagua mchumba. Nikasema mtoto wa kike au kijana wa kiume anayo nafasi ya kumchagulia afya mwanaye. Sasa hapo ndio inaanza hii kitabu. Ukichagua vibaya, umemchagulia mwanao afya mbaya. Ukichagua vizuri mchumba wako, umemchagulia mwanao afya nzuri. Kwa hiyo inakwenda kinaeleza hatua mbalimbali, unakwenda pia anapotungwa mimba, anapozaliwa, anavyokuwa, ambayo ni jukumu la wazazi mpaka miaka karibu 18 hapa. Lakini baada ya hapo ni jukumu lake mwenyewe. Kwa yako mambo ambayo wewe kama mtu mzima anatakiwa mwenyewe ajitunze. Si lazima aanze 18, hata ingekuwa miaka 10 anayo jukumu kujitunza mwenyewe. Iko mambo ya kuamua matekeleza. Kwa kinaeleza hatua yote za maisha za ambayo anatakiwa kwa na hizo nguzo inaeleza hatua kwa hatua nini kifanyike ili uweze kuishi miaka mingi. Na mtu atakuishi mingi. Na hapo miaka mingi nazungumzia juu ya watu kuvuka mpaka miaka 80 na kuendelea. Ndio miaka mimi nazungumza. Sasa ni mangapi? Lakini nanukuu Biblia. Biblia inasema mwanzo kabisa kwamba Mwenyezi Mungu hatatoa roho yako ndani ya binadamu mpaka atimize miaka 120. Ndio mwanzo nazungumza. Na haya ndio maneno ya Mwenyezi Mungu pale. Na mimi nasema, kwa nasema binadamu anaweza kulenga kwenda kwenye kuishi miaka 120. Sio 70 na 80, mpaka 120 ndio maandiko. Na sasa hivi kwa kufuata hizi nguzo, baadhi ya watu pamoja na mazoezi ya viungo, sasa hivi wa miaka tena 80 wako tena sasa wanapiga 85, napiga 90, 90 na ngapi, mpaka wanakwenda karibu 100, wako wanaipiga miaka 100, kwa sababu wanataka kukaribia kwenye 120 ambayo ndio ahadi ya Mwenyezi Mungu kwamba hataondoa roho yake mpaka baada ya miaka 120.